Nikasema watu wengi sana ambao wanasema ya kwamba wana upendo, Biblia inasema hata kama ukiwa na mali nyingi na mali zako ukawapatia masikini zote hizo mali zako, lakini kama huna upendo unafanya jambo bure kabisa. Maana yake unaweza ukawa na mali na ukawapatia masikini mali zako zote, na bado Mungu akikuangalia anakuona hauna upendo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanatoa mali zao, lakini wanatoa ili waonekane, wanatoa ili yule mtu akiinuliwa aseme ya kwamba unajua vile alivyovaa, kama sio mimi asingevaa vile, yaani kama sio mimi asingekuwa vile jinsi alivyo. Kwa hiyo hakutoa kwa moyo wa upendo, lakini alitoa ili siku moja aje kujitwalia utukufu kupitia yule aliyempatia. Na kiuhalisia huo sio upendo, lakini hiyo ni biashara. That is a business. Kutoa ili ujitwalie utukufu kupitia mtu uliyempatia. Na ndio nikasema mabinti lazima muwe makini sana. Sio kila kijana anayekuja anakupatia chochote ni kweli anakupenda. Kuna wengine ni wawindaji, anajua kabisa mabinti wengi wa leo wanapenda kupewa na wanajua kupewa ndio tafsiri pekee ya upendo. Kwa hiyo vijana wa ovyo ni kawaida yao kutoa, na sio kwamba anatoa kwa upendo, lakini anatoa kwa sababu ya kile anachokitafuta, na akishakipata anachokitafuta, hapo sasa ndio utajua kama alikuwa anakupenda au alikuwa hakupendi. Bwana Yesu asifiwe sana.